Assalamu alaikum warahmatullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sadatul kiram, ayuha almu'minun, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akujalieni pamoja nami minas sabirin, kwa sababu Allah mtukufu anasema inna Allaha ma'a sabirin. Allahu akbar, Allah yuko pamoja na wale wanaosubiri, na sisi tumo ndani ya kusubiri. Ni katika wale alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Bado tunahusiana kusubiri. Kutiwa loki kama hii na mwenyewe mtukufu Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ni kukutambulisha kuwa wewe ni kipenzi chake. Allah anakurejeza, Allah anakutakia kheri katika dhiki kwako kama hili, kutokuweza kusubiri. Basi hapa ndo inapotakiwa jitihada, hapa ndo jihada nafsi. Nafsi ilikuwa imezoea kutoka na kuzurura, kutoka na mengine, yani hayana hata maana huko nje. Sasa hivi nafsi hii inatengenezwa, inalelewa malezi rabbani kutoka kwake mwenyewe Mola mtukufu. Kun sabir, insha Allah baada fatratin wajiza taflah. Ndugu yangu katika imani, bila kupoteza wakati na kupoteza wasaa, naihusia nafsi yangu pamoja nawe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haki ya kumcha tumwabudie, haki ya kumwabudia, tumrejelee, tumlilie, tumwombe msamaha, tutubie, tusome Qur'ani kwa wingi, tusome Qur'ani kwa wingi, itashusha utulivu na sakina katika majumba yetu. Watashuka malaika tahrusuna, wanatulinda. La khawfun alaikum, msiwe na wasiwasi. Inna Allaha ma'a sabirin, nanyi mumo ndani ya kusubiri, Allah yupo pamoja nanyi. Mumo ndani ya istighfar. Mwenyezi Mungu anasema wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim wama kana Allahu muadhibahum wa hum yastaghfirun. Istaghfir rabbak, istaghfir, kun min almustaghfirin, dawam ala alistighfar, kwani matunda yake makubwa. Ndugu zangu katika imani, jengine napenda kuikumbusha nafsi yangu pamoja nanyi kutokuchukua uzushi. Wamekuja watu wanatafsiri Surat al-Mudaththir. Surat al-Mudaththir inatafsiriwa na watu tafsiri khati, yufassiruna hadhihi sura biahwaihim. Subhanallah, asalu Allah jalla wa ala atuepushe na kuchukua uzushi kama huo, bali tunatakiwa sisi tukanye. Zinatafsiriwa aya mtu anavyotaka mwenyewe. Nini sababu ya nuzul? Kwanza tutazame nini sababu ya kushushwa sura hii, kisha tuangalie huo mtiririko wa aya zake. Mtu anatafsiri wabania na shuhuda, eti watu wengi, population kubwa iko China. Astaghfirullah. Wamahadtu lahu tamhida, kafasiri anavyotaka yeye. Waja'altu lahu malan mamduda, anasema huko ndo kuna uchumi mkubwa. Tafsiri ya hii aya wapi? Na janga hili lilotufika ambao ni mtihani, tuseme mtihani, si janga, mtihani kutoka kwa Allah, wapi na wapi? Munasaba wake wapi ukafanana na korona? Jamani, annaqur sio korona. Annaqur ni baragumu au parapanda. Fa idha nuqira fi nnaqur, siku litakapopigwa parapanda siku ya Kiyama. Fadhalika yawma idhin yawmun asir, basi siku hiyo ni siku nzito. Ala alkafirina ghairu yasir, kwa makafiri si nyepesi. Haya, tuje na huku anakosema imetajwa hii kuwa inachukua kila kitu, anataja kuhusu saqar. Saqar ni moto specialized kwa watu ambao hawasali, hawalishi maskini, na walikuwa wanazama katika machafu mpaka kikawafika kifo. Naam, lawahatun lilbashar, moto huu unabandua ngozi, mkupuo wa kasi mno. Alaiha 19, juu yake kuna malaika 19, sio COVID-19. Acha kusema uongo, usimtajie Allah tafsiri ambayo si tafsiri ya makusudio ya aya hiyo ambayo ni kauli yake Mola mtukufu subhanahu subhana. Laqad kafarta billah, umemkufuru Allah mtukufu, rejea na utubie. Kisha Waislamu mlioisambaza hii message, astaghfiruni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tafsiri ya sura hiyo tafsiri tofauti Haina ilaka hata chembe na korona. Naqur sio korona, 19 sio COVID-19. Ukakaa unapoteza watu. Wamekuja wazushi, kila mmoja ana tafsiri, kila mmoja ajirekodi. Rejeeni kwa maulamaa muwaulize nini tafsiri na nini sababu ya kushushwa sura hii. Namwomba Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala atujalie sisi wenye kuiadhimisha Qur'ani, tuishike kwa magego na mikono miwili, tuitukuze, tuifuate. Tumwombe Allah taisir na taufiki ya kuisoma kila siku, zipate kutushukia rahamat wa barakat wa najah min Allah jalla wa ala, as-sakina fi buyutina. Leo tumeingiwa na hofu, watu wanaongeza hofu juu ya hofu yetu, qalaq juu ya qalaq yetu. Tusome Qur'ani, tusome Qur'ani, tusome Qur'ani. Wallahi billah ma wajadtu ash-shifaa min al-khawf wash-shifaa min jami'i al-amrad illa fi kitabillah. Tusome Qur'ani, kila mtu asome Qur'ani sana, na ibada zingine, istighfar, kusali sala za usiku, kumwomba Mwenyezi Mungu, tadarru ila Allah, kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate falah wa najah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.